Lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Mpendwa wangu, ninapenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapenda nikutie moyo kwa neno hili kutoka katika Zaburi ya 126. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Zaburi ya 126 inasema, Bwana alipowarejeza mateka Sayuni, tulikuwa kama watu walioota ndoto. Vinywa vyetu vilijaa kicheko, ndimi zetu zilijaa nyimbo za shangwe. Ndipo iliposemwa miongoni mwa mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu, Bwana ametutendea mambo makuu, nasi tumejaa furaha. E Bwana, turejeshe watu wetu waliotekwa, kama vijito katika Negebu. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele, wapandao kwa machozi watavuna kwa nyimbo za shangwe. Yeye aendaye akilia, akichukua mbegu za kupanda, atarudi kwa nyimbo za shangwe, akiwa ameichukua miganda yake. Ndugu yangu, ninapenda nikutie moyo kwamba katika maisha haya hakika tunaweza tukajikuta tunapanda kwa machozi mazito. Tunaweza tukajikuta tunapanda kwa machozi. Unajua, mkulima ni mtu mmoja ambaye ana uvumilivu mwingi sana. Anavyoanza kuandaa shamba lake, anavyopanda, mpaka kuwa mvumilivu kusubiria kufanya palizi ya kwanza na ya pili, mpaka anapoenda kuvuna, huwa kuna uvumilivu mkubwa sana katikati ya maisha yake. Na wakati mwingine huwa inajaa mateso, wakati mwingine atanyeshewa na mvua, wakati mwingine mimea yake au mazao yake yanaweza akashambuliwa na wadudu mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akapita kwenye mateso mengi. Mateso haya yote yanafananishwa kama ni machozi katika maisha yake. Yanafananishwa kama ni machozi, yanafananishwa kama ni machozi, lakini mwisho wake anapoanza mavuno hawezi akaenda kuvuna tena kwa huzuni. Hakika atavuna kwa furaha kabisa. Atakuwa anafurahia mavuno ambayo alimvumilia Mungu kwa muda wote huo. Nasi siku zote katika maisha yetu tumekuwa ni wapandaji, tumekuwa kama wakulima, tunapanda, tunapanda. Maandiko yanasema kwamba msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi sijui unapanda nini leo. Sijui unapanda nini ukitegemea kesho uvune nini. Sijui unapanda nini mwaka 2018 unategemea miaka miwili mitatu au mitano ijayo uvune nini. Lakini unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Na Biblia inasema tunapopanda kwa machozi tutavuna kwa kelele za furaha. Ikiwa tunapanda kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu kwa machozi, kwa kulia, kwa kuomboleza, hakika tutavuna kwa furaha. Tutavuna kwa kelele za furaha, tutavuna kwa kelele za shangwe. Ile siku ambayo tutaenda kulipwa, tutavuna kwa kelele za shangwe, maana tulipanda kwa machozi. Yamkini tulijiachisha vitu vingi. Nakumbuka jinsi ambavyo yamkini ulijiachisha vyakula, ulijiachisha vinywaji, ulijiachisha fedha zako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hakika Mungu atakupa kuvuna kwa furaha. Utavuna kwa furaha. Tena maandiko yanathibitisha kwamba si kwamba tutaenda kuvuna mbinguni, mavuno yetu yataanzia hapa hapa duniani. Katika Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 29 mpaka wa 31, Bwana Yesu anathibitisha maneno haya akisema, Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 29 mpaka wa 31, wanafunzi wake walimuuliza kwa habari ya jambo hili ya kwamba wao wameacha vitu vingi kwa ajili yake, je, watalipwa nini? Sikiliza maneno ambayo Bwana Yesu anasema. Kwanzia nianzie mstari wa 28, Petro akamwambia, na sisi je, tumeacha yote tukakufuata? Yesu akasema, kweli nawaambieni, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au dada au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema atapokea mara 100 zaidi wakati huu wa sasa, nyumba, ndugu, dada, mama, watoto na mashamba pamoja na mateso, na katika wakati ujao atapokea uhai wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho. Ndugu yangu, Mungu wetu ameahidi, Bwana Yesu mwenyewe ameahidi ya kwamba tutavuna hapa hapa duniani.
Tutavuna. Hivyo ndugu yangu, utavuna kwa kelele za furaha hapa hapa duniani, lakini hata usipovuna hapa duniani, mbinguni utaenda kuvuna kwa kelele za furaha. Ni ahadi ya Kristo ya kwamba tutavuna kwa kelele za furaha hapa hapa duniani. Atatulipa mara mia, atakulipa mara mia. Ni ombi langu ya kwamba ndugu yangu ambaye umekuwa ukipanda katika ufalme wa Mungu kwa machozi, ninakuombea kwamba Mungu akakulipe, ukavune kwa kelele za shangwe, ukavune kwa kelele za furaha, ukavune katika jina la Yesu kwa kelele za furaha, katika huzuni ambayo ulipanda, katika kilio ambacho ulipanda, Mungu akulipe uvune kwa kelele za shangwe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, 0758443873. Tunaweza tukaomba kwa ajili yako. Nitakuomba uwasiliane nami kwa namba hiyo. Lakini pia kama hujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii, ninakuomba ufanye hivyo leo, na Mungu wangu aliye hai akubariki.